Nimeona watu mnaulizia huduma zetu, kuna wadau wanaulizia utaratibu wa kupata wadada. So jamani, sisi utaratibu wetu wa kupata dada, namba moja, lazima tukusikilize, una majukumu gani? That is our policy. Lazima kwanza, kabla hatujakwambia tuna wadada gani, tusikilize majukumu yako ili tuweze kukushauri hayo majukumu ni dada gani anaweza kuyamudu. Kwa mfano, unakuta bosi hana muda, yuko bize na anataka kila kitu nyumbani kiende kikae katika mpangilio. Yeye anataka tu dada, kwa sababu tunajua hiyo awareness haikuwepo hapo zamani. Watu walikuwa tu wanajichukulia dada yeyote, kwa hiyo ukibahatisha ambaye anaweza kujiongoza ndio hivyo, lakini walio wengi ndio wadada wale wa kusimamiwa, walio wengi ambao ndio wale waliozoeleka, waliozoeleka wale wadada ambao sasa hivi bado wanalipwa 50,000, 60,000, 70,000, 80. Hao ni traditional. Hao wadada, hilo kundi lote hapa kwetu inaitwa ni traditional. Traditional ni wale wadada wa kizamani ambao yani utendaji wao wa kazi ni wa kawaida sana, right? Kwa hiyo sisi baada ya kustudy mradi kwa muda mrefu na data kutuonyesha kwamba kuna dimandi za baadhi ya mabosi ziko juu sana kiasi kwamba hawa wadada traditional hawataweza kuyafikia. Kwa hiyo hapo ndipo tulipo introduce haya makundi mengine ya smart na professional, ambayo hayo kutokana na mishahara ikawafanya wale wadada ambao walikuwa wanaona kazi za ndani, mimi kazi za ndani, lakini akisikia mshahara 500,000, wakati kuna magraduate wako maofisini na wanalipwa hela hizo hizo, akisikia 300,000, kazi za ndani ushakula, ushalala, kila kitu, huna bili, 300,000 inaingia mfukoni. That is a big money, it's a good money ya kwa kuanzia maisha inakufikisha mahali. Kwa hiyo tulipo introduce hizo tukaanza kuona wadada wanaojielewa zaidi, wadada ambao wamesoma kidogo, wana upeo mkubwa, wanaweza kujisimamia, kujiongoza na kila kitu, wanaanza kuja. Alright? So lengo letu tunaposikiliza mahitaji yako, sio kwa ajili ya kukulazimisha uchukue smart professional, uchukue dada wa 300,000 au 500,000, ila ni kukupa awareness kwamba majukumu ulionayo sio ya dada wa 100,000. Sawa, wewe uwezo wako ni wa 100,000, but demand yako iko juu, so uloe, ushuke, utoke huko juu uliko huko kwenye yale mambo ya professional na smart, eh? Dada ambaye anaweza kujiongoza, anaweza kujisimamia, mimi muda sina, nataka nyumba yangu ikae hivi, inyooke vile, inyooke. Sawa, lakini uwezo wako unao wa kumlipa dada ambaye ataweza hizo kazi. Kwa hiyo tunakushauri vizuri kabisa kutokana na experience yetu, tuna miaka zaidi ya 10 kwenye hii game. So, ni sawa na kwenda kwa daktari alafu wewe unataka kumwambia unaumwa nini. Oh please, lazima umwambie unaumwa wapi and then akwambie huu ni ugonjwa gani na dawa zake ni zipi. Simple as that. Kwa hiyo tukikusikiliza majukumu yako, tunakuadvise na wewe unapata awareness kwamba oh, kumbe. Then sasa ndio tunaangalia hali halisi, mfuko wako ukoje, unaweza dada yupi, wa 100,000, wa 200,000, wa 300,000, wa 400,000 au wa 500,000. Then hapo sasa kama utaprefer hawa wa 100,000, tunakwambia consequences zake kwamba sio tena uanze kutaka dada ambaye anaweza kujiongoza, kujisimamia, kufanya kila kitu. Maana mtu anakwambia nilipe 100,000 afu dada still nimwelekeze. Yes, huyo sio professional. Dada 100,000 ni traditional tu, ana uwezo wake uko very minimum. Kwa hiyo that's why sisi hapa kwetu utaratibu wa kutoa wadada ni kwa kufahamu kwanza majukumu yako na usifiche, maana mwingine anakutajia majukumu kidogo ili aweze kuchukua wewe 100,000. Dada akifika huko ameshaelezwa, anaenda kwenye nyumba yenye majukumu haya, anashangaa, anafika, anakuwa surprise. So ni vyema ukadeclare kila kitu, yeah, ukasema una majukumu gani, una watoto wana umri gani, una kazi zipi na zipi na zipi, nyumba yako je ni ghorofa, ni ya kawaida? Hivyo vyote vinatusaidia sisi kujua angalau kwa 95% dada gani ambaye anaweza kukufaa. Then ndio hapo tunaweza kusolve shida yako yani, yeah? We are here to give you solution. Yeah, ushahangaika sana na wadada wa kazi, pengine ni kwa sababu ya kutokujua dada yupi anaweza kumudu majukumu yako, nyumba yako je inahitaji dada mmoja au wawili kutokana na nature ya majukumu hayo yote. Kwa hiyo nachotaka kusema sasa ni kwamba unahitaji dada, wasiliana na sisi ili tuweze kukufahamisha una majukumu yako yanahitaji dada yupi, dada yupi angefaa, ya? Sio kwa sababu tunataka hizo hela, no, ila kwa sababu ya nature ya mahitaji yako.
Then sisi hatuna shida. Ukiendelea kutaka dada wa laki, tutakupa wa laki, lakini tutakuwa tumekwambia ukweli, tutakuwa tushakushauri. Hata wewe utaacha kumpush dada kulazimisha kibajaji kifanye kazi za fuso ya, utaacha kabisa. Yaani yeye atakapokuja tu utaenda naye kwa level yake ya kibajaji hivyo hivyo, unajua kabisa dada uwezo wake sio mkubwa, kwa hiyo sintampushi sana. Nikikuta kuna vitu havijafanyika sana, nitaelewa kwamba ndio uwezo wake unaishia hapo. Lakini kwa wadada pia hawa wa chini, of course huwa tunawafundisha wawe wajitahidi kujifunza, waache ule ujinga ujinga wa kusema nafokewa sijui na nyanyaswa sijui nini. No, ndio unaanza maisha sasa. Ili uweze kuja kuwa competent, uweze kuwa na ujuzi na uwezo, lazima ukubali kujifunza. Kwa hiyo bosi wako anapokurekebisha, kubali kurekebika ili uweze kukua. Ya? Sio vizuri dada unaanza kazi mwaka wa kwanza unatoka vile vile, huna ulichoongeza, huna ulichojifunza. No, huo ni upumbavu wa level ya juu kabisa. Kwa hiyo na wao pia kwa upande wao tuna training zao tunazowapa ili waweze kujisukuma sukuma, kujipushpushi. Haya, kwa wadada ambao wanataka, nimeona pia wadada wanataka kazi. Wadada ambao wanataka kazi, ya? Ni hivi, sisi hapa tunataka kuhudumia watu vizuri. Yaani that is our goal, kwa sababu hiyo ndio itakayotuletea sisi wateja. Ukienda kuvurunda vurunda utatuharibia jina, na sisi hatuna muda wa yaani tusingependa kufanya kazi na mtu ambaye tena kutuvurugia brand yetu. So kwa kusema hivyo, tunataka wadada ambao wamejizatiti, wako tayari kupambana, kwa sababu hakuna kazi rahisi. Watu wanasema hizi kazi za ndani ni ngumu sana. No, kazi zote ni ngumu, hakuna kazi nyepesi. Right? Hiyo ya ndani unaanza, hata utakapokuja kwenye biashara yako mwenyewe ugumu unazidi kuongezeka. Lakini ukianza kujenga msuli wa kufanya kazi na kupambana vizuri kwenye kazi za ndani, unajitengenezea mazingira mazuri kwenda kupambana unapoanza kwenye biashara zako. Usidanganywe, hakuna kazi rahisi. Usione watu wanakaa kwenye kompyuta ukafikiri hizo ndio kazi rahisi. Kuna ugumu ambao wewe mwenyewe umeshindwa kuwa nao, kwa sababu kama ni rahisi, chukua kompyuta na weka andika ili upate hela nyingi. Kuna ugumu, kila kazi ina challenge zake. Kwa hiyo kwa wadada ambao wanataka kufanya kazi na sisi, ni wale tu ambao ni masuperwoman, ni masuperhero, ni wapambanaji, ni wanajeshi ambao wako tayari kwenda kupambania hatima zao. Hao ndio tu tunaowataka, kwa sababu watakwenda kupambana kule na watatutengenezea jina zuri. Sasa pia ni wadada ambao wametoka kwenye yani familia, wametoka kwenye yani hawajatoka mtaani. Nikisema mtaani, yani sio watu ambao hawana maadili mazuri, hawana maadili chanya, hawana sijui nisemeje. Yani hapa nataka zile karakta za kimungu, mdada ambaye ni mkweli, sio muongo, mdada ambaye sio mdangaji, aje kwenye kazi za ndani kwa ajili ya kwenda kudanga. No, hatutaki wadada wa hivyo. Mdada ambaye ana hofu ya Mungu ataenda kufanya kazi kwa uaminifu na atasimama kwenye nafasi yake vizuri, na atakapokutana na tabia ya ovyo hatasema si yeye mwenyewe kanitaka. Sio wadada wa hivyo. Tunataka kufanya kazi na watu ambao watasababisha, kama Yusufu alivyosababisha mbosi wake akabarikiwa, Potifa. Tunataka wadada ambao watasababisha kituo chetu kibarikiwe kwa namna ambavyo wataenda kufanya hizi kazi kwa uaminifu. Au ndio wadada ambao tunataka kufanya nao kazi. Kwa hiyo kuna utambulisho, yani utambulisho ulionyooka kuanzia kule kwenu ulikozaliwa, wazazi wako, walezi wako wa karibu. Huo ndio utambulisho ambao tunauhitaji hapa. Mtu ambaye anaingia vichochoroni huko mtaani anachukua chukua tu utambulisho usioeleweka, akifika hapa lazima agonge ukuta. Yani ni ngumu. Tunataka utambulisho ulionyooka. Kwa hiyo sasa, ili uweze kufahamu hizo taratibu kwa undani, piga simu, uelekezwe barua yako unatakiwa kuichukua wapi na namba zipi za simu tunazihitaji, tuongee na watu gani. Lakini kwa kifupi ni ndugu zako ulikozaliwa ambao wanakutambua. Ina maana hata ukipata tatizo lolote, wao ukiwaambia fulani amepata changamoto, wako tayari kutoa ushirikiano, wako tayari kuja hivyo. Yani mtu ambaye yuko tayari kukukimbilia ya, kwa sababu tunataka pia kuhakikisha usalama wa dada, sio tu usalama wa mabosi, lakini usalama wa dada. Usalama kwetu it's number one, kwa dada na kwa mabosi pia. Kwa hiyo ili sasa uweze kufahamu taratibu zetu kwa ujumla wake, piga simu. Uwe ni dada unayetaka kazi, uwe ni bosi unayetaka dada, piga simu. Namba zetu ziko kwenye profile.